Bwana, mambo vipi? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji. Siku hii ya leo nimekuletea video fupi inayoonyesha ni jinsi gani ya kuweza kumwanza mtu dreadlocks, mtu ambaye ana nywele ndefu. Na katika vifaa ambavyo nitatumia siku hii ya leo ni vifaa takriban kama vitatu hivi. Cha kwanza ni mafuta. Mafuta haya yanaitwa Murdin Gel. Haya hapa, nadhani inawezekana ukawa unayafahamu, ulishawahi kuyaona, yanaitwa Murdin Gel. Lakini kifaa changu cha pili si kifaa kikubwa sana, ni hiki kitana. Kitana hiki bila shaka unakifahamu, kinafahamika. Hiki ni kitana ambacho nitatumia siku ya leo. Lakini pia kifaa changu cha tatu ni sindano hii hapa. Hii sindano ni sindano ya crochet. Umeona? Hii hapa. Kama unavyoona ina jino hapa mbele. Umeona? Kwa hiyo ni vifaa ambavyo nitatumia. Kwa ndugu mtazamaji, nakuomba nifuatilie toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii.
Okay. Sasa ndugu mtazamaji, hii ni hatua ya mwanzo katika kutengeneza dread. Unachota nywele kama hivi. Hii haina tofauti na yule mtu ambaye anasuka vibutu vya rasta, uchotaji wake unakuwa kama hivi. Lakini hapa sasa ukishachota unachukua mafuta yako unapaka kama pale nilivyoeleza mwanzo. Haya mafuta yanaitwa Murdin Gel. Umeona, ni mafuta ya kawaida ya dread. Na katika kuweka mafuta haya haitakiwi uweke mafuta mengi. Alafu baadaye unachukua kitana chako unatumbukiza kama hivyo, unaacha kuna kinywele fulani kipo hapo kidogo, unazungusha upande wa kushoto au wa kulia. Hii inategemea na wewe unatumia mkono gani, lakini walio wengi wanaenda kushoto sana. Ukishanyonga unaendelea kunyonga tena, unanyonga. Ukishamaliza unachukua nywele yako, bila shaka kuna zile zilizobaki mwisho. Hizi mwisho unachukua sindano yako unaanza kucrochet. Una crochet kama hapo unavyoona kwenye video, una crochet. Hii inakusaidia nywele zako zifungane, zisifumuke. Umeona? Kwa sababu kuna watu, umeona kama hizi zimebaki. Umeona zikishabaki kama hivi, unachukua tena sindano unaendelea tena kucrochet. Na una crochet mpaka uhakikishe nywele yako imejifunga kabisa. Umeona? Hii inasaidia nywele yako isifunguke, kwa sababu kuna wengi wao wanaanza dread alafu wanaweka mafuta mengi na mwisho wa siku nywele yako inakuta tena inafumuka, inarudi kama awali. Sasa kwa kutumia sindano hii nywele haiwezi kufunguka tena. Umeona? Na mafuta yasiwe mengi. Umeona? Kwa sababu yakiwa mengi nywele inakuwa inajishika kwa siku ya kwanza, lakini ikikaa siku mbili tatu nywele inarudi tena inafunguka. Umeona? Lakini hapa kwenye video inaonekana kama mengi, lakini sio mengi. Haya niliyotumia mimi ni mepesi sana. Ila kwa yale mafuta ambayo utapata mazito, unatumia kidogo tu. Umeona? Inakuwa inatosha. Okay, hatua inayofuata ni ya kustyle dread. Kama unavyoona hapa niko na style. Hii ni style simple ambayo mimi binafsi nimeamua nianze nayo. Kwa hiyo una uwezo wa kubana style yoyote ambayo utaona wewe kwako inafaa. Ndugu mtazamaji wa GWIJITv, inawezekana unahitaji huduma zangu. Hivyo unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu ya 0712 64 408, 0712 64 408 kama inavyoonekana katika hii video. Lakini vile vile pia unaweza ukanifollow Instagram. Instagram napatikana kwa jina la Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji. Huduma ambazo ninafanya pia ndo kama hivyo, kuanzisha dread, kulipea dread, kuunga dread, lakini pia kwa wale wanaohitaji kufumua dread, Gwiji la Vipaji nafumua pia. Maybe dread zako zinaweza kuwa zimekaa miaka miwili mitatu, unahitaji kuzifumua. Gwiji la Vipaji nafanya pia huduma hiyo.
Mpaka hapo tumefikia mwisho. Bila shaka ndugu mtazamaji, utakuwa umeenjoy kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa maoni, ushauri au labda una maswali, basi usiache kudondosha comment zako hapo chini, alafu moja kwa moja nitakujibu. Lakini pia unaweza ukapiga simu kwa nambari za simu unazoziona kwenye video hii. Asante, siku nyingine.